The Playlist.
Bana Mr. Nice, so right about now ni ngoma gani ya mwisho ambayo unaibonyeza kwenye the playlist na kwa nini?
Da, mimi mwisho kabisa wanasema, unajua Mr. Nice, wananiuliza bwana ni wasanii gani wanakubali? Naambia mimi hakuna msanii yoyote ninayemkubali duniani. Msanii ninayemkubali ni Mr. Nice. Mr. Nice ndo msanii ambaye namkubali na namheshimu sana. Na napenda kusema ni kwa nini najiheshimu mwenyewe, ni kwa sababu naamini lazima ujipende wewe kabla hujampenda mwenzio.
Yeah.
Yeah, lakini ukijifanya unapenda nyumba ya jirani na kati ya kwako chafu, hiyo inakuwa ni uongo. Kwa hiyo wasanii wenzangu wote sioni kama kuna zaidi yangu. Zaidi ni mimi kwanza, alafu ndo wao wanafuata. Kwa hiyo ngoma yangu ya mwisho kabisa ambayo nimewaletea mashabiki wangu na maadui zangu pia ili waweze kuendelea kutupa support, inaitwa Yaya. Hii Yaya imetoka ina wiki 3 sasa. Ngoma ya Yaya inazungumzia, unajua mara nyingi siimbi sana mapenzi. Napenda kuimba nyimbo za kuelimisha jamii. Naweza nikaimba kitu ukajua Nice anajiimbia, lakini kumbe mimi naimba kwa kutumia jamii inayozunguka, kwa naona kuna hili na hili nikilikusanya nafikisha ujumbe. Kwa hiyo marafiki zangu wote watakapokwenda YouTube waka subscribe nani nyimbo yangu hapo, wataweza kuiona video ya uhakika ya kisasa ambayo nimefanya hapa hapa Tanzania. Na pia inakuwa inawa prove wrong wale ambao wanasema kwamba nimekimbia, sijui nimeogopa hiki.
Haujakwea pipa.
Kuna wengine wanakuambia ameogopa game la bongo, lakini kumbe nakuja kufanya hapa audio nimefanyia Iki Production iko Magomeni tu. Unaona video nimefanya na director wangu anaitwa Pizo Mtema, ni Watanzania wote. Sasa kama nakwenda kutafuta kule naleta pesa, tunafanya kazi hapa nyumbani na wenzangu wanapata 200 300 ya kunywa mvinyo na vitu vingine. Je, Mungu anataka sasa mimi nifanye nini ili kuonyesha watu kingine cha zaidi? Kwa sababu Mungu anayejua ndo anayepanga. Kwa hiyo nyimbo yangu ya Yaya iko hewani. Ningeomba sana marafiki zangu waweze kuingia YouTube kwenye akaunti yangu waweze kuipata nyimbo hii mubashara kabisa, waangalie video, waangalie nazo zinazofanywa Ulaya na kwingine, waone ikoje. Lakini naamini ni nyimbo nzuri na watu wataifurahia, na mimi najua ni moja ya nyimbo ambazo zinabeba ujumbe wa kuishi kama kawaida. Mr. Nice ninapoimba naimba vitu ambavyo vinaishi, na nimewaahidi kwamba sasa hivi nataka niende mfululizo kama mawe 5 6 afu nipumzike tena. Mimi siendagi tu kama ng'ombe aliyekosa mchungaji. Lazima nafanya nyimbo ambayo najua napiga mawe, napiga mawe, napiga mawe, afu nawaachia watu sasa wapate time ya kusikiliza na kufurahia mpaka wanaponiambia bwana sasa zile tayari tunaomba nyingine. Kwa hiyo naomba support kwenu sana marafiki zangu, naomba support kwa Times FM, playlist na vipindi vingine vyote, msiniache. Mimi ni Mtanzania na mimi ni msanii wa Bongo Flava. Mimi ndo mwanzilishi wa Takeo Style. Mimi namiliki kampuni yangu inaitwa Takeo Music Empire na ina utaratibu wake. Kama kuna msanii yoyote anahisi naweza kumsaidia, yeye ndo inabidi anitafute, lakini asitarajie kwamba kuna msanii mimi naweza nikatoka nikazunguka mtaani kutafuta watu wa kuwasaidia. Kazi hiyo hata serikali haijawahi kufanya. Hata Roma ambao mimi ni Mkristo naamini hawajawahi kufanya kazi ya kusaidia watu au kuwafuata nyumbani kwao kuwalazimisha waende wakaswali. Kwa hiyo ni mtu anaona ana uhitaji na kitu fulani, basi atakuja, tutakaa chini tukielewana, tutayafanya. Lakini bado nasisitiza, yule mwizi wangu mimi ni naye, matokeo mtayapata. Hilo tu ndo naweza kuliahidi. LilOmmy, unajua mimi unavyoniona ninavyoongea ndo hivi hivi nilivyo.
Yeah.
Yeah, mimi naongea kama utani, alafu unaona kama jamaa na take it easy, lakini nyuma yangu huwezi ukajua kwanza kwa nini na kiburi, kwa nini navimba. Lazima saa nyingine ujiulize hilo. Unaweza ukajiona una cabinet kubwa sana ya watu, lakini kumbe mimi na watu wawili ambao ni sawa jeshi zima la Marekani. Kwa hiyo lazima tufike mahali tuheshimiane wasanii, tupendane, tufanye kazi kwa pamoja, alafu tusiibiane sisi kwa sisi. Ni bora watu wengine watuibie ili sisi tupate kupaza sauti, lakini sio sisi kwa sisi tunaibiana, alafu baadaye watu wengine wakituibia tunasemaje? Wanasema wao wenyewe wanaibiana, sasa kwa nini na sisi tusiibiane? Hiyo ni piracy, ni mbaya sana. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Makembe na wizara husika wanisaidie katika hili kwa uwazi kabisa. Sheria zipo. Kama basi wameona ni sawa, basi mimi nitasema ni sawa. Lakini kama si haki, haki itendeke. Huu ni wizi umefanywa, na napenda kurudia tena kwamba hakuna mtu yoyote kutoka kwa Young D wala mtu yoyote amewahi kuongea na mimi. Unaona? Na mbona asione nyimbo nyingine zote akaenda kuchukua zangu? Anasema eti ana admire kazi zangu, na admire kazi kwa kuniibia. Wizi wazi wazi.
Bosi, haifai. Kwa hiyo tuheshimiane, alafu pia tuthamini jasho la mtu lililotumika mpaka king'asti, kila mtu na demo wake kuwa pale ilipo original, alafu unakuja kuchukua kirahisi rahisi tu. Kwa kweli sijapenda na siungi mkono. Nikiunga mkono ina maana na mimi naruhusu wizi wa kazi za wasanii wenzangu. Hilo sitaliunga mkono, na nawaomba hata wasanii wenzangu wale ambao wako kwenye mrengo wangu pia walikemee hili. Haijaenda poa. Kama ni hivyo basi ina maana mziki tutauendesha kibabe, kwamba unaweza ukachukua kazi ya mtu yoyote ukaifanya as long as kwamba labda management yako inakwambia bila hata tufanya kitu yule, lakini mimi naweza kuwafanya kitu na nitafanya. Yeah.
Oh, yeah. He's back. Amerudi na audio na video ameachia faster. Inaitwa Yaya. Umesikiliza for the very first time kwa mara ya kwanza, yes? E bana Mr. Nice, kabla tujaenda kusema chochote cha mwisho right about now ni maswali ya yes no ndio au hapana, then to sign out, sawa?
Yes sir.
Eh?
Okay.
Upo tayari?
Yeah.
Maswali ni yes no ndio au hapana.
Okay.
Ni kweli umefulia?
Nope.
Ni kweli umekata ringi?
Nope.
Ni kweli umemtelekeza mtoto Kenya?
Nope.
Unafikiri nafasi yako uliokuwa nayo kwenye Bongo Flava unaweza ukarudia pale ulipokuwepo mwanzo?
Yes.
Una beef na Dudu Baya?
Nope.
Mnaweza mkafanya collab na Dudu Baya?
Yes.
Umemsamehe Young D kurudia ngoma yako?
Nope.
Ni kweli unakunywa sana pombe ili kupoteza stress za muziki?
Nope.
Ikitokea kusaini mkataba kufanya kazi na WCB utasign?
Nope.
Ikitokea kusaini mkataba na Rockstar 4000 utasign?
Nope.
Ulikimbilia Kenya kwa sababu ya kukimbia madeni Bongo?
Nope.
Okay, chochote kile ambacho nataka kushare na mafans, time ndo hii.
Mi nataka kuambia fans wangu wote, kwanza nashukuru sana.
Yeah.
Napenda kusema mafans wangu ni watu waaminifu, ni watu ambao hawajawahi kunitupa mkono, wamekuwa wakinisaidia na washukuru sana.
Yeah.
Pili, namshukuru mamangu, japo anaingizwa kwenye mambo ya kumhangaisha kichwa, lakini aendelee kuvumilia kwa sababu mimi ni mtoto wake na kazi yangu ndo hii ya kusemwa na kusifiwa. Pili, ni washukuru wa Tanzania wote, tuendelee kuwa kitu kimoja, tuwe na amani, tunaangalia nchi za wenzetu zinavyokuwa na matatizo. Mwisho kabisa nimtakie afya njema, shughuli njema rais wangu mpendwa, Rais John Pombe Magufuli. Mungu ambariki na East Africa nzima ibarikiwe, tuendelee kuwa na amani na umoja siku zote.
Kizazi sana. Boys and girls, ladies and gentlemen, Mr. Nice ni mtu ambaye mara nyingi sana huwa hazizimiki na huwa anazivimbia interviews za radio na TV, lakini leo kutokana na The Playlist kuwa the biggest show in town, you already know, amedondoka, amekuja ameintroduce ngoma yake mpya for the very first time kwa mara ya kwanza. So we are signing out. Mimi ni the baddest boy Omari Tambwe aka LilOmmy, the MVP, half man half amazing. E bana, Mr. Nice, asante sana kwa kudondoka mzazi.
Shukrani sana, shukrani sana Times FM, shukrani mafans wangu wote, shukrani kwa mimi mwenyewe binafsi.
Yeah. Anytime, yeah.
Thank you bro.
The Playlist.
Usisahau kusubscribe kwenye channel hii LilOmyTV. Ukishatazama interview hizi exclusive za masuperstar unaowakubali, hapo chini gonga like, dondosha comment yako, halafu kuna sehemu ya kushare, share interview hii, share link kwa washikaji zako kwa WhatsApp na mitandao yako ya kijamii. Ni follow kwenye Instagram na Twitter at LilOmmy, like page yangu kwenye Facebook LilOmmy, tembelea lilommy.com kwa habari kibao.